E bwana, mambo vipi? Ni ule mwendelezo wa ramani za nyumba. Tunaendelea kuwaletea ramani za nyumba kama hivi na tutaendelea kuwaletea zaidi na zaidi. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii ya Ramani Huru. Kama tayari umesubscribe kwenye channel hii, utaendelea kufurahia vitu kama hivi, na kama wewe ambaye bado, hakikisha una subscribe pia share na mwenzio ili muendelee kuenjoy maisha kama hivi kupitia Ramani Huru, na sisi tutaendelea kuwafurahisha. Leo tumewaletea jengo jingine hili hapa. Hili jengo lina mita 12.6 kwa 9.8, kwa maana kwamba ina square mita 123.48. Kwa hiyo lina ukubwa huo. Kwa hiyo na linaweza kukaa kwenye kiwanja ambacho kinaanzia square mita 20 kwa 20, inaweza likakaa hata chini ya hapo, inaweza likakaa kwa kufuata zile sheria za mipango miji. Kwa hiyo inaweza likakaa vizuri kabisa, linaweza likakaa vizuri. Pia hili jengo lina uwezo wa kutumia tofali za bloko 1800 na tofali za kuchoma 5400. Kwa hiyo hili jengo linaweza likatosha kabisa kwenye hizo tofali, kwa maana kwamba ya boma linaweza likatosha kabisa. Pia inaweza ikatumia jumla ya bati 68 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Bati 68 mpaka 72 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Hili jengo linaweza kutosha na bati zake kama unavyoona zilivyokaa, muonekano mzuri kabisa na wa kisasa kabisa. Kwa hiyo wewe hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata video unazoziweka mara kwa mara. Kwa hiyo kwa uzuri zaidi pia linaweza kutumia mbao 120 zinaweza kutumika kwenye hili jengo, mbao 120. Pia kwa kuliangalia hili jengo lina sehemu moja tu ya kuingilia, kwa maana kwamba ina front porch, kwa maana kwamba sehemu ya mbele, na ni veranda ni kubwa la kutosha kabisa ambayo inaweza likafanya hata watu wakakaa hapa mbele. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwenye channel hii au unatafuta kwenye simu namba yetu kutumia link ukaangalia ramani zetu zaidi kwenye mitandao mingine ya kijamii. Kwa kuwa huku YouTube tunaposti mara moja moja, kwa maana kwamba kwa siku tunaposti posti 2 au 3. Kwa hiyo kuna mitandao ya kijamii ambayo tunaposti kila siku na kuna posti nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza kutafuta kwenye WhatsApp kwa hii namba hapa chini unaiona hapa. Pia kisha unawatafuta wahusika wanaohusika na plani husika. Yaani nasisitiza sana hilo swala, mtafute muhusika wa plani. Wewe usikubali mtu from nowhere, hata logo yake kwenye namba yake ya WhatsApp iko tofauti kabisa na ramani uliyomtumia. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia, anaweza akakupa kitu ambacho sicho, na anaweza akakupa kitu tofauti na unachokiona, maana unachokiona mara nyingi anakimiliki mwenye nacho. Kwa hiyo mtafute muhusika wa plani husika ili akufanyie kazi vizuri, kwa maana kwamba kama ramani inahusu Ramani Huru, unaweza kutafuta sisi Ramani Huru. Kama inahusu watu wengine huko, unaweza kuwatafuta watu wengine huko. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii ya Ramani Huru, tuendelee kufurahia pamoja na picha za jengo kama unazoziona hapa. Pia hapa tunaandaa nyumba za ndoto yako. Yaani hapa ni unaweza usijenge sasa hivi, lakini ndoto yako ya kujenga nyumba unaweza ukaipata kutoka kwetu. Kwa hiyo wewe hakikisha tu unazingatia hayo vitu vya muhimu sana nilivyokuambia hapa, kwa maana kwamba ya kumtafuta muhusika ili upate kitu unachokihitaji. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel hii ya Ramani Huru. Asante.